Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya haya yote, nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini pia niwashukuru nyinyi watazamaji wa channel ya Sultan Online TV, wakiwemo wazee wangu waliopo Unguja ya Pemba huko. Alhamdulillah, tunashukuru tuko pamoja. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka zaidi na zaidi. Lakini vile vile wazee wangu wengine wa mikoa mbalimbali, wote nakubali ushauri wenu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka. Tunahitaji sana fikra zenu na mawazo yenu. Wallahi leo nataka, kuna watu wameniomba kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana mitihani ya vidonda, vidonda visivyosikia dawa. Inafika mahala kuna mwingine ana kidonda miaka na miaka, kidonda hicho hakiponi. Ametumia dawa za kila namna, lakini kidonda hicho hakiponi. Basi mimi nataka tuchukue fursa hii, wewe na mimi, hii dawa ukaitumie wewe mwenyewe, ukaitengeneze wewe mwenyewe dawa hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo mguu ama hicho kidonda chako kinachokusumbua kilichopo kama mkononi, mguuni, wapi, kwa idhini yake Allah kitapona. Dawa ambazo unahitajika wewe uzitumie ni dawa kubwa sana zenye uwezo mkubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa mtu mwingine ukizitazama kwa haraka haraka huwezi amini ufanyaji wake wa kazi, lakini tumia, halafu ndipo utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini cha kufanya? Unachotakiwa mtu yeyote mwenye kidonda kisichopona, kisichosikia dawa, ndugu yangu, kiwe kidonda kimetokana na sukari, kiwe kidonda ambacho pengine umeungua lakini ni cha muda mrefu hakisikii dawa, ama kimefanyaje, uliumia tu, inawezekana uling'atwa na kitu fulani, kwa hiyo hicho kidonda kimekuwa sababu ni kuto kupona. Mimi nakupa fursa hii ndugu yangu, cha kufanya, tafuta jumba la konokono. Jumba la konokono. Naposema jumba la konokono, namaanisha kwamba kuna konokono wa baharini na kuna konokono hawa ambao wana survive nchi kavu huku. Sasa mimi ninachozungumzia hapa, namzungumzia konokono huyu wa nchi kavu. Majumba yao yako tofauti tofauti, kuna majumba meupe, kuna mengine ya brown, kuna mengine kadha wa kadha, lakini ninachotaka kwa idhini ya Allah, jumba la konokono. Ukilipata lile jumba la konokono, jumba la konokono ukishalipata tayari, tafuta na muogo. Muhogo huu, muhogo huu, muhogo huu, muhogo ndio utafute huo muhogo, lakini tafuta muhogo asilia. Kuna hii miogo mingine hii miogo wanahitaji sijui, lakini hasa muhogo ninaozungumzia hapa ni muhogo asilia, ule muhogo ambao tunaweza tukasema kwamba una kava jekundu, yaani kwamba ninapozungumza muhogo asilia mtakuwa mnafahamu. Kuna hii miogo ambayo sasa hivi katika Dar es Salaam huko wanakatakata wanauza vipande wa kutafuna. Sasa hii ile ni miogo ya muhogo ninaozungumzia mimi ni muhogo asilia kabisa. Hata by the way kuna wengine majumbani mwao wamepanda hiyo miogo. Kwa hiyo ukiupata ule muhogo asilia ambao wenye kava nyekundu ama kava nyeupe, lakini ni muhogo asilia wenyewe kabisa. Kisha baada ya hapo uchome ule muhogo, uchome kabisa kwenye moto. Kisha chukua na lile jumba la konokono nao choma kwenye moto, utavichoma vile vizuri. Kisha baada ya hapo vitoe, viweke kwenye kinu.
Vitwange vyote, muogo na lile jumba la konokono, vitwange vyote vile. Ukishatwanga tayari, weka pembeni. Tafuta dawa inayoitwa arititi, dawa inayoitwa arititi. Ile arititi ukishaitafuta arititi tayari umeipata ile arititi, maana yake ule unga wa konokono pamoja na muhogo tayari vimepatikana, viko pembeni. Unga ule wa kutosheleza tu utatoka mwingi tu ambao utautumia siku zote. Maana yake kitachotakiwa kufanya, utatumia ule unga wa arititi, ule unga wa arititi utatumia kwa ajili ya kuoshea kile kidonda. Maana yake unailoweka ile alititi kwenye maji, unaivuruga vizuri, kisha baada ya hapo anakuwa anaoshea kile kidonda ile alititi, anaoshea, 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 kisha anakausha. Akishakausha anachukua uunga anaumwagia katika kile kidonda chake, alafu asikifunge vile vile, anakiacha wazi, anamwagia tu kidogo, na kama kukifunga kwa ajili ya kuzuia nzi, unaweza kidogo tu ukanani, lakini hewa iwe inapita katika lile eneo. Utafanya hivyo takriban kwa muda wa siku 9. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 3, lazima uone kile kidonda kinaanza kujivuta, kinakauka. Basi utafanya hivyo kwa muda wa siku 9. Asubuhi utakuwa unaosha unaweka, jioni unasafisha tena na altiti, alafu unaweka. Hivyo hivyo utakuwa unafanya hivyo kwa muda wa siku 9. Kwa idhini ya Allah hicho kidonda kitapona. Naomba zingatia nguzo nilizokwambia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi Allah atakufanyia wepesi, maumivu uliyokuwa nayo yatatoweka. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.